Goli hilo la ushindi kwa Lipuli FC limefungwa dakika ya 63 na Jimmy Shoji na kuwafanya wanapaluhengo kuvuna alama tatu kutoka kwa wajelajela Prisons ya jijini Mbeya. Baada ya dakika 90 kumalizika, tukazungumza na makocha wa timu zote mbili.
Kwanza mimi niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza vizuri kiukweli. Mpira ulikuwa ni wa kwetu, tumeweza kumiliki sehemu kubwa ya mchezo. Tulistahili kushinda na matokeo ya pointi 3 kwetu ni muhimu sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba nashukuru kwa matokeo haya na niwapongeze wachezaji wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tumetaka wakifanye. Mimi nafikiri tulipata matokeo magumu kidogo, lakini kutokana na ratiba na tulikuwa tuna michezo mingi sana ya away. Tumerudi nyumbani, tumeanza kufanya vizuri. Nafikiri tuna pointi 26, tunakwenda nafasi ya 6. Tuko vizuri. Hatuwezi kusema season ijayo wakati ligi haijaisha. Tunakwenda kwenye mzunguko wa pili, tuna mechi Jumamosi. Kwa hiyo tunafikiria mzunguko wa pili unakuwaje uje. Kikubwa ni umoja. Tunawaambia wana Iringa tu wamoja, tuhakikishe tunafanya vizuri, kwani Lipuli ikifanya vizuri basi kila mwana Iringa amefanya vizuri.
Wamejitahidi vijana, lakini bado tunahitaji marekebisho makubwa, marekebisho mengi. Tumefungwa goli 1-0, na ukiangalia goli lenyewe tumejifunga wenyewe, na ukiangalia goli lenyewe tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo kwenye mpira makosa yapo, tumefanya makosa, tumejifunga wenyewe, na hii ni football, no, tutajirekebisha. Bado kwa mimi naona kama vile niko kwenye kipindi cha kujifunza, na hii pango pia ni kujifunza. Nadhani tutafanya vizuri, kuna matumaini ya kufanya vizuri. Yeah. Najua kabisa kwamba timu iko kwenye nafasi mbovu, lakini tutajitahidi, tutatoka. Ndio lengo letu, ndio sababu yetu, na ndio shabaha yetu kutoka kwenye hiyo, tutatoka.
Wanapaluhengo wajukuu wa Chifu Mkwawa walikuwa wenyeji dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons na kufanikiwa kukata pingu zao. Kutoka katika dimba hili la Samora mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.